Kukutana na kiongozi wa chama kikubwa cha upinzani hapa nchini, chama cha Chadema, ni hatua ya kupongezwa, ni hatua ambayo inarejesha matumaini kwamba Watanzania tuna uwezo wa kukaa chini, kuzitazama tofauti zetu na kukubaliana hatua gani za kuweza kuchukua kwa ajili ya kuboresha mazingira ya demokrasia hapa nchini.
Naam, unadhani kwamba ni hatua endelevu, ni hatua ambayo itakuwa na mwendelezo baada ya hapo?
Nadhani kwamba ukitazama kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyokutana na vyama na wadau wa vyama vya demokrasia, vyama vingi pale Dodoma mwezi Disemba mwaka 2021, alikuwa amepiga hatua mojawapo ya kuelekea kwenye kujenga Tanzania yenye maridhiano ya kisiasa, na kikao kama hiki ni mwendelezo wa hayo, kwa sababu sisi katika Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD tumekuwa tukifanya juhudi ya kunasihi na kushauri viongozi wakubwa kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukubaliana na maombi ya vyama mbalimbali ambavyo wamekuwa wakiomba kuwa na mkutano wa moja kwa moja na rais ili kuweza kutazama changamoto mbalimbali za demokrasia.
Pengine kwa faida ya msikilizaji ambaye yuko nje ya Tanzania ama ambaye hafuatilii siasa za ndani ya Tanzania, itakumbukwa kwamba ulikuwa katika mstari wa mbele kujaribu kulipigia debe hili kwamba kuwe angalau kuna hatua ya maridhiano ya kuelekezeana mkono kati ya serikali na upande wa upinzani, na kwa kiasi fulani kulionekana kama pengine hukueleweka dhamira yako iko vipi. Unaweza kulitolea ufafanuzi hili, na saizi unadhani kwamba utaeleweka ili kwamba hichi unachokizungumzia cha kwamba pengine kuwe na upamoja sasa wa kuwa na sauti moja ya kuzungumzia yale ambayo mnaona kama taifa yanapaswa kushughulikiwa yataeleweka saizi vizuri zaidi?
Mimi kama mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD, na namaliza muda wangu sasa, muda wote nasikiliza matakwa na maoni ya vyama ambao ni wanachama, na chama ambacho ndugu Lissu ni kiongozi wake walieleza ndani ya vikao vya TCD kwamba wanahitaji, kabla ya kuendelea na shughuli zozote za TCD, wanahitaji kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano moja kwa moja, yani kimombo wanasema one to one. Na hiyo kazi imefanyika na rais amekutana na makamu mwenyekiti ambaye ndio kiongozi mkubwa zaidi sasa hivi wa chama hicho ambaye yupo uraiani, kwa sababu kama mnafahamu wenzetu mwenyekiti wao yupo gerezani. Kwa hiyo hilo limefanyika na kwa hiyo kikwazo cha majadiliano zaidi tayari kimeondoka. Hatua inayofuata sasa ni vyama vyote sasa kushiriki kikamilifu katika shughuli za Kituo cha Demokrasia, katika shughuli za baraza la vyama, ili tuweze kupata majawabu ya changamoto za demokrasia.